Hasira, kulia, kusononeka, stress.
Mpaka mtu anakuja baadaye anajinyonga na anapoteza maisha kwa sababu hiyo. Sasa kuna vitu ambavyo ukianza kuviishi katika maisha yako vitakusaidia kushinda ile hali ya kukaa katika stress au kukaa katika msongo wa mawazo.
Mtu kama kafiwa, gari yake imeungua, alipoteza kitu, mwingine amepoteza kazi, mwingine kastaafu na hakuwa amejipanga.
Kwa hiyo tujitahidi sana kusema hapana pale inapowezekana, na tukumbuke kwamba hatuwezi kumridhisha kila mtu kwenye maeneo ya kazi.
Kama hujajifunza kudeal na heartbreak, utaishia kwenye magonjwa.
Na mara nyingine hata akienda hospitali akipima hakuti tatizo lolote lile.
Sasa chanzo au sababu za stress kazini ni zipi?
Ni muda wa kuchukua nafasi yako katika meza ya HW, tuwasilishe kwako mawazo yenye tija kwa maneno ya dhahabu, kukupa hamasa na kukujengea uwezo wa kufanya zaidi na kuwa zaidi.
Welcome to the Home of Positive Vibes.